Ndivyo mlivyosimama, ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa
Walivyo. Ati nyumbani mwa?
Mungu,
Aha, na pale tulikuwa tumesikia kuna nyumba ambayo ni ya nani?
nyumba la Bwana.
Ehe. Tuendelee.
Na nusu ya na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami
Rudi na mimi? Ati mimi na nusu ya kina nani?
ya mashehe
Ukisikia mashehe ni watu wa dini gani?
wa Kiislamu.
Wanapatikana katika nyumba ya Mungu, sawa? Ambao ukisikia ni Waislamu, nyumba yao ni gani?
Ni msikitini
Kumbe hapa watu wanaitwa waingie katika nyumba gani?
hapa wanaitwa waingie nyumba ya Mungu.
Ambayo inapatikana kina nani ndani?
Inapatikana mashehe pamoja nami
Ehe. Kumbe mashehe wako katika nyumba ipi?
wako katika nyumba ya Bwana, ya Mungu kama msikiti.
Inajulikana kama msikiti. Kumbe Biblia inaita watu waingie wapi?
Msikitini
Wakute akina nani yuko ndani?
wakute mashehe
Wakikuta mashehe wafundishwe nini?
afundishwe Kiislamu.
Wewe uko tayari kufuata Biblia?
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Itakuwa vizuri pia nawe utuambie unaitwa nani na wewe ni mtu wa imani gani?
Okay, kwa majina naitwa James Muriithi na mimi ni Mkristo.
Muriithi kwa maana ya Kiswahili ni mchungaji.
Ni mchungaji.
Na hapa naona tuko sokoni. Ulipewa jina Muriithi kwa kuchunga au ni umerithi tu la ukoo?
Oh, hiyo jina Muriithi nimerithi ya ukoo juu yule mtu nimeitanishwa naye ni aniko yangu.
Ndio. Okay.
Hiyo jina ilitokana na pahali mama alizaliwa, sasa akaniita ndugu yake.
Naam. Hapa tuko Gakindu. Gakindu katika kaunti ya Nyeri. Kulingana na fununu ambazo nimesikia, inasemekana kwamba hili ndilo soko pekee ambalo limebaki katika Kenya nzima ambalo inafanyika ile biashara ya kizamani inaitwa barter trade. Yaani ya kubadilishana. Unaweza ukaja na ng'ombe ama na mifugo mbalimbali mkabadilishana. Ni kweli au vipi?
Yenyewe hiyo ni kweli, lakini ile system tunatumia wakati huu, hiyo ilikuwa inatumiwa zamani ya trade barter.
Ndio.
But now tunatumia nikununulie na mimi nikuusie. Nikuusie buzi ama uninunulie. Kuna wakati mwingine unafika kama sina hiyo pesa, ninachukua hiyo buzi yako, kama ni kuna mahali naweza enda nitengeneze pesa naenda naiuza. Lakini trade barter bado iko, exchange bado haijaisha. Lakini tunaomba tu turejeshewe hiyo trade barter, manake hiyo ilikuwa inatumiwa zamani. Kama niko na, sasa tuseme kwa mfano niko na jogoo. Sasa jogoo na mimi nataka ndizi. Kuna wakati watu walikuwa wanabadilishana.
Naam, naam.
Lakini kwa wakati huu ni kununuana pesa kwa pesa.
Sasa nitakuja kwenye mambo ya imani, lakini kabla sijakuuliza kuhusiana na dini ya Ukristo ama kuniuliza kuhusu Uislamu. Hivi kwa sasa hivi vile kuna kiangazi namna hii, mbuzi mzuri ambaye ana kilo nzuri, yani za maana, anafika bei gani?
Sasa buzi mzuri wa kushijwa, anaye kilo tuseme kilo 10 kwenda juu, dhamana yake sasa inafika 6,000, 7,000 hapo.
Ina maana sasa ndo bei iko juu ama iko chini?
Bado bei ya nyama haishuki kwa msimu ule huko, lakini wanunuaji, wakulaji wa nyama ndio wachache, kwa hivyo uuzaji unarudi chini, lakini bei ni ile ile.
Okay, sawa.
Sasa mimi nataka uniulize swali kuhusiana na dini ya Uislamu, na kama kuna chochote unajua kuhusu dini ya Kiislamu, hebu tuambie unajua nini kuhusu Uislamu?
Okay, kuhusu Kiislamu sijawahi kuwa Muislamu, lakini kwa Uislamu siko mbali sana juu kuna Waislamu tunajuana, tunakutanaga, tunaongea kama rafiki na ndugu, na alafu Kiislamu inanijenga wakati nasikia mwamko wao asubuhi mapema hivi. Kama wakati nilikuwa naishi Nairobi, nilikuwa nasikia raha hao watu
Akiitana.
wakiitana asubuhi, nilikuwa nafurahi juu hiyo dini ilikuwa inaniamsha masaa ambaye nilikuwa na tu natarajia na kwenda kazi. Kwa hivyo kwa imani ninajua ni watu wa imani na ni watu wa mcha Mungu.
Hivi ulikuwa nafikiri huo mwito unaita watu kuamka kwenda kazi au wanaitwa wafanye nini?
Niseme kwa ufupi, yenye walikuwa natusaidia wakiamka sijui tunasema kwa kusari wakiamka wakati huo, pengine unaweza kuwa umechelewa kwenda kazini, ulikuwa umezigizia kwa usingizi.
Kuswali.
Sasa wakiamka kusari, unasikia hiyo sauti, unatoka, alafu unajegeka tu kimasaa.
Naam.
Hapo ndio tu nilikuwa nafurahia kwa hiyo dini. Alafu Muislamu ni mtu kama watu wengine, na hiyo ni dini na ilianza kitambo, sio dini ya juzi. Na kweli hata kama mi ni Mkristo, niko na marafiki Waislamu na tunaishi pamoja.
Kwa hivyo hapo hapo swali langu linakuja hapo hapo katika swala la kuitana. Ulikuwa unasikia wakisemaje wewe ulishika nini?
Pengine kwa dini ya Kiislamu niseme maneno mengine siwezi nikafuatilia juu mi si Muislamu, lakini hata kama nilikuwa nasikia tumesema kwetu Kikristo tunasema kumwabudu Mungu ama kumcha Mungu, lakini kwa dini yenu mnasema
Kumcha Mungu pia ni msemo ambao upo, sababu kumcha Mungu si ni kumwogopa na kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo. Huo ndio ucha Mungu. Yaani upatikane pahali ambapo unatakiwa kupatikana na usipatikane sehemu ambayo hutakiwi kupatikana.
Ni kweli
Huo ndio ucha Mungu. Kwa hivyo wewe ulikuwa unasikia tu sauti lakini hujui wanasema nini.
yenyewe kutafsiri hiyo wanasema ishara na mambo mengine. Sasa inakuwa vigumu kwangu juu mi si Muislamu na sijafuatilia Uislamu.
Kwa hivyo kwako ilikuwa ni kama alam.
Ni kama alam nasikia raha mkiitana, lakini kwa maombi siwezi nikafuatilia na mnasema hivi na hivi juu wenyewe ni lugha tu yenu ya kumwabudu Mungu.
Ni lugha ya Kiarabu ambayo unasikia msikitini.
Lugha.
Sasa nitakufafanulia walikuwa wanasemaje ili siku ingine ukiamshwa ujue kama utaenda kazi ama utaenda wapi. Sawa? Kabla sijakufafanulia, nataka nimsalimie huyu mzee. Naona amesikiliza na amefurahi sana. Mzee wangu hujambo?
Wewe mzuri.
Unaitwa nani?
Ernest Mureu.
Mureu. Mureu, hebu ambie kwa Kiswahili nini maana ya Mureu?
Ni jina yangu hiyo.
Kwa Kiswahili maana yake nini?
Ni ulevi hiyo.
Mlevi. Yaani ukisikia Mureu ni mlevi, si ndio? Ukisikia Wanjohi ni mtu wa kunywa pombe.
Wakunywa pombe.
Sasa wewe mzee wangu, wewe unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Waislamu, mimi najua Waislamu sio watu wabaya. Juu wakati nilikuwako Nairobi, nikisikia njaa wakati wa saa 7 mimi naingia huku, lakini hakuna kuulizwa wewe ni Muislamu ama ni nani, bado utashiba vile vile, wale wengine wanashiba.
Lakini katika mambo ya imani hujajifunza ukajua Uislamu nini maana ya Uislamu?
Uislamu si ni kanisa, si ndio? Ni msikiti, ni kweli?
Uislamu ni dini. Msikiti ni jengo ambalo Waislamu wanafanyia ibada. Kama vile nyinyi ni Wakristo mnafanyia ibada katika nyumba inaitwa kanisa.
Nina Sasa Waislamu si wabaya na ni marafiki wangu wengi. Hata sasa hivi tuko wengi, mwingine tunasiaga kazi naye na hajawahi kuninyang'anya. Hata huko anatakaga mtu ako na uzima na kuomba Mungu. Ukiingia wanakuambia karibu.
Karibu.
Hata kama wakujui baada kwamba msali alafu sasa muongee baadaye. Kwa hivyo si watu baya.
Ndiyo, ni watu wazuri. Sasa mzee wangu karibia hapa. Wewe usoma Biblia? Sasa kuhusu adhana, nataka nikuoneshe wito huo kwanza wa kuwaita watu upo ndani ya Biblia yenu. Hebu shika kitabu hiki. Kitabu cha Yeremia 7:1. Hii ni Yeremia, hebu tuende 7:1 hapa usome hapa.
7:1.
Inasemaje?
7:1. Neno hili ndilo neno lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya
Ndio. Simama langoni pa nyumba ya nani?
Bwana, ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana
Ndio. Nyinyi nyote.
ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malago haya ili kumwabudu Bwana.
Aha, kumbe unatangaza maneno katika mlango, watu walioko nje wafanye nini?
Waingie.
Waingie. Na nyumba ni ya nyumba ya nani hii?
Nyumba ni ya Bwana,
Hii nyumba unajua ni nyumba ipi?
ni kanisa la Bwana, msikiti.
Sasa kwa maoni yako,
Tuseme kwa Kiislamu mnaingia msikitini, na kwetu tunaingia kanisani.
Aha. Sasa uko kanisani kuna mtu ambaye kazi yake ni kuwaita watu nje kuingia ndani.
Kuna mtu lakini huyo ni pastor, ni mhubiri,
Anasimama nje.
anasimama huko ndani.
Mimi nimesema langoni kama vile.
Lagoni hakuna mtu anaitana.
Sasa hii nyumba inatakiwa tujue hii nyumba ni nyumba ya Bwana. Sawa, ni nyumba ipi? Kwa sababu nikikuuliza wewe utaniambia ni kanisa. Akija Mhindu hapa atasema ni ile nani yao ile temple.
Ile temple
Na Muislamu atasema ni msikiti.
msikiti
Sasa hapa tumesikia simama langoni pa nyumba ya.
ya Bwana.
Sasa hii ngoja tusikie nyumbani kwa Mungu ni akina nani wanakuwa huko, sawa? Tunaenda katika kitabu cha Nehemia.
Nehemia.
Na unisaidie kufungua sababu wewe umewahi kuwa pastor wewe?
Nehemia. Sijawahi.
Hujaitamani kuwa pastor?
Mimi ni mshirika tu.
Unapeleka sadaka.
Napeleka.
Okay. Pastor akitaka gari mnamchangia.
Tunamchangia.
Wewe ukitaka gari mnaombewa.
Tunaombewa.
Inakuwa noma sana kusikia mshirika anataka gari.
Nehemia
Nehemia 12:40.
12
Ati inakuwaje?
Inakuwa shida mingi sana, tunamuombea mara mingi.
Nyinyi pastor akitaka mnachanga mnamnunulia.
Mnachanga haraka, hawezi enda miguu pasta.
Lakini mshirika akisema akienda kwa pastor anawa
Anaombewa kila wakati, anaombewa kila wakati atapata.
tena anaambiwa kwanza apande mbegu. Yaani huo ndio una shida, kwanza utoe alafu uombewe.
Si mnakuja na wengine wanasema toeni mbegu, huyu mtu yeye anataka gari.
Haya, tusikilize maneno. Inasemaje?
40. Ndivyo mlivyosimama, ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa
Walivyo. Ati nyumbani mwa?
Mungu,
Aha, na pale tulikuwa tumesikia kuna nyumba ambayo ni ya nani?
nyumba la Bwana.
Tuendelee.
Na nusu ya na nusu na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami
Rudi na mimi? Ati mimi na nusu ya kina nani?
ya mashehe
Ukisikia mashehe ni watu wa dini gani?
wa Kiislamu.
Wanapatikana katika nyumba ya Mungu, sawa? Ambao ukisikia ni Waislamu, nyumba yao ni gani?
Ni msikitini.
Kumbe hapa watu wanaitwa waingie katika nyumba gani?
Hapa wanaitwa waingie nyumba ya Mungu.
Ambayo inapatikana kina nani ndani?
Inapatikana mashehe pamoja nami
Kumbe mashehe wako katika nyumba ipi?
wako katika nyumba ya Bwana, ya Mungu kama msikiti.
Inajulikana kama msikiti. Kumbe Biblia inaita watu waingie wapi?
Msikitini
Wakute akina nani yuko ndani?
wakute mashehe
Wakikuta mashehe wafundishwe nini?
afundishwe Kiislamu.
Wewe uko tayari kufuata Biblia?
Hata leo nimepata maajabu kwa hiyo Biblia, sijawahi pata Biblia inanielekeza hivyo. Unajua sisi tuna ile Biblia yetu ni ya Kikuyu na ina tafsiri tofauti kidogo, lakini hii nimekuja kugundua Inaongea inasikitika Kiislamu kweli.
Ndio.
Juu kuna utapata hao mashehe, utapata kuna watu tofauti huko, lakini wako
Wako kwa mfano, umewahi kusikia kadhi?
kadhi nimesikia.
Kadhi ni nani?
Simjui ni nani.
Kadhi Scott ni Kadhi Scott ni mahakama ya kina nani?
Kadhi Scott. Kadhi Scott. Labda unieleze juu.
Kadhi Scott ni mahakama ya Kiislamu.
Oh, ya Kiislamu.
Kadhi yule hakimu anaitwa kadhi.
Hakimu, hakimu. Oh, huyo ndio hakimu. Oh.
Sasa huyo naye pia ametajwa humu. Hii Biblia inamtambua kadhi sana. Hebu soma katika shika, fungua Mathayo 5:25.
Mathayo
Mathayo 5:25.
5 25. Okay, 25.
Patana
Patana na
mshtaki wako.
mustaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani. Yule mstaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi atakupeleka kwa askari,
Ndio. Ukatupwa.
ukatupwe gerezani.
Ndio. Inatosha, inatosha.
Inatosha.
Kumbe unaambiwa upatane na mshtaki wako mungali njiani kabla hujapelekwa wapi?
Kabla kustakiwa
Kwa nani?
kwa ni kadhi.
Kwa sababu ukifika kwa kadhi alafu usikilizwe kesi yako, kadhi atakupeana kwa askari baada ya kuhukumiwa upatiwe askari akupeleke wapi?
Jera
Sasa kwa hivyo kadhi ni Muislamu, ni hakimu wa Kiislamu. Ndani ya kitabu gani?
cha Korani.
Hii ni Qurani.
Hii ni Biblia.
Mara ya mwisho ulisoma Biblia lini?
Ninasomaga mistari mistari, lakini kama kwenye Zaburi
Kama kwenye Zaburi ile inafurahisha furahisha.
ile inaongea kuhusu Daudi.
Ya kuimbaimba,
Hata ya kuibaiba, hata ya msaada
ya msaada, lakini ya kufanya ibada hamtaki.
hiyo.
Kwa mfano, Biblia inasema umsujudie Mwenyezi Mungu. Unajua maana ya kusujudu?
Kusujudu ni kunyenyekea ama ni kusujuju. Sasa sijui tafsiri aje kwa Kikuyu ama
Ni ngumu.
Guturumithia ũthiũ waku thĩ.
kuinamĩrĩra.
Biblia Kikuyu inasema hivi katika 26:39 26 Mathayo mũhari wa 39.
Kunyenyekea ni kunyenyekea.
Nake Jesu agĩthiathia mbere hanini agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Ati
Agĩturumithia ũthiũ wake thĩ
nini maana ya kuturumithia?
ni kuinamisha uso chini na
Mwenyezi Mungu.
Kuinamisha tu hivi.
kuinamisha kubao.
Kwa hivyo mimi nikifanya hivi nimeturumithia.
Hujaturumithia, unainama kabisa, unaguza chini na uso.
Aha, kwa hivyo kuguza chini na uso ndio kufanya nini?
Abudu Mungu.
Kuturumithia.
Ndio kuturumithia chini.
Hiyo ndio kuabudu. Hiyo ndio kuabudu Mungu.
Ndivyo maandiko yanasema hivi. Wewe unajua kusoma?
Lakini sijajua kusoma.
Sasa wewe mbona usiwe Muislamu my friend? Kama Waislamu walikuwa wanakupa chakula, unakula biriani, unakula pilau, uje sasa ule chakula cha kiroho, maandiko, ujue Qur'ani inasemaje, Mwenyezi Mungu anasemaje.
Sio wabaya, huwezi kaa njaa ukiwa na Waislamu. Mimi najua sio watu baya.
Nikuulize tu swali.
Hii ni Biblia tu hii ni Biblia.
Ndio.
Si ndio?
Oh.
Sasa umewahi kuona Qur'ani?
Sijawahi ona Qur'an.
Ah, Qur'ani iko hapa sasa. Hii ndio Qur'ani. Unaiona hii? Hii ndio inaitwa Qur'ani. Qur'ani ilifunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani hii ilifunuliwa kwa lugha ya Kiarabu ambao unaiona hapa upande wa kulia, na kushotoni kuna tafsiri kwa lugha ya Kiswahili kwa ajili ya mtu kama Mureithi na Mureu waweze kujua tafsiri ya maana ya maneno haya ya Qur'ani.
Oh.
Kwa hivyo kwa sababu wewe hujui Kiarabu utasoma gani?
Hii ya Kiswahili. Kiswahili.
Sasa nikupe andiko moja ambalo utajisomea mwenyewe ndani ya Qur'ani kwa mara ya kwanza, ujisomee leo.
Nikupe aya, wacha nikupe aya kama 4 peke yake. Tukisoma hizo alafu tuende shughuli nyingine, sawa? Haya. Kama utakuwa na swali pia utaniuliza. Aya. Qur'ani katika sura na kufungulia sura ya 112. Tutasoma aya ya kwanza mpaka ya 4.
112.
112. Wacha nikushikie usome. Ndio hii hapa. 112. Anza hapa juu mpaka tumalize hapa aya 4.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema dogo dogo. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye
Anayestahiki nowe wagĩrĩirwo kukusudiwa.
anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana aliyefanana naye hata mmoja.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hivyo Qur'ani nasema tuseme, tuambie watu kwamba Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ni mmoja tu
Na huyo mmoja anastahili kufanywa nini?
anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio. Kisha eti hakufanywa nini?
Hakuzaliwa wala hakuzaa.
Na hakuna.
Na hakuwa anayefanana naye hata mmoja.
Hivi maneno hayo ya Qur'ani ni ya kweli?
Ni ya kweli.
Haya, una swali ungependa kuniuliza mimi?
Sasa swali ninaweza kukuuliza ama ningependa kujua zaidi. Sisi Wakristo tuna muabudu ama tunasema Yesu Kristo ndiye alizaliwa akiwa yeye ndio atatuokoa, ama tukifuata nyayo zake tutakuwa wana wake. Sasa ile swali nilikuwa najiuliza, Waislamu naye wanaye ule wanamtegemea. Kitu kimoja tu nilikuwa nataka nijue vizuri. Kuna Muhammad, Waislamu wanasema Muhammad, na sisi wa Kristo tunasema Yesu Kristo. Sasa nilikuwa najiuliza, tutaurithi ule mfalme tukiongozwa na Yesu ama mkiongozwa na Yesu na mkiongozwa na Muhammad, tutaurithi ule ufalme wa Mungu? Juu Biblia imetuambia ama Korani imesema sisi ndio wana wake Mungu, na lengo letu ni kupata ule uzima wa milele, ama tuende tukakutane na Baba huko mbinguni. Juu Waislamu wanamcha Mungu na Wakristo wanamcha Mungu. Tofauti sasa nilikuwa najiuliza hiyo iko tofauti itatufanya tusifikiane mapenzi yake Mungu.
Kwa namna hiyo, ukiamini namna hiyo, utangoja sana. Utangoja?
Sana.
Kwa sababu kama unangoja Yesu akuokoe, umwache Mungu Yesu akuokoe, utapotea. Na Yesu anasema utapotea katika dhambi zako mwenyewe. Nataka utasoma hapo na mimi nitakufungulia hapa. Tuanze na gani?
Tuanze na hii
Tuanze na
Biblia.
Biblia. Hebu kwanza nisomee katika kitabu, si umesema mambo ya kuurithi uzima milele. Hebu fungua Yohana 17 tusome mstari wa 3.
Yohana.
Nasikia kuna tunaweza kuondoka twende kwenye kivuli, kuna wazee wengine pia wanataka kusikiliza maneno. Inshallah, njoo na Biblia yako.
Yohana 10.
Yohana 17:3. 17:3 Yohana. Aya, Muriithi njoo ukae chini sasa.
Na utaniruhusu kwa dakika kidogo.
Na sawa. Kidogo tu tusome maandiko mawili. Alafu ndo Nikuachilie.
Yohana
Umefika 17:3.
17:3.
Kuhusu uzima.
Okay, 17:3.
Hapa.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
Ndio.
na Yesu Kristo
Uliye.
uliyemtuma
Kumbe kulingana na hilo andiko unatakiwa ujue, ukitaka uzima wa milele ujue kwamba Mungu ni wa.
ni wa pekee na wa kweli,
Ukisikia wa pekee ana mwenzake
hana mwenzake.
na ni wa kweli, si ndio? Ukisikia wa kweli lazima kutakuwa na wa uongo, sawa? Kisha uamini Yesu alitumwa na nani?
Alitumwa na Mungu.
Hivyo ndivyo Waislamu wanavyoamini. Hii Qur'ani imemtaja Yesu mara nyingi sana. Kwa hivyo nikirudi tu kwenye Qur'ani ili nikuachilie ufanye biashara yako, sababu nataka pia ujisomee na wazee pia wasikilize. Na pia kama kuna mwingine ako na swali kuhusu imani ya Kiislamu leo unauliza hapa. Qur'ani sura ya 2 aya 21 inasemaje? Hebu wasomee hawa wazee wasikie.
20 kuanzia 1.
Na moja. Hapa 21. 2:21, naam.
2.
Enyi
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye
Nimekumbeni
amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
ili. Kwa hivyo ukitaka kuokoka umwabudu nani?
Umwabudu Mungu
Wa pekee na wakwe.
na wa kweli,
Lakini ukiona mwingine wa pili utaokoka?
hautaokoka.
Andiko la mwisho ndo uende kabisa. Sitakupa mpaka labda wewe uniruhusu, lakini nakupa la mwisho.
Hiyo Isaia
Isaya 43, Isaya 43 tusome 10.
43:10. Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana.
Nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana. Na mtumishi wangu
Na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua
mpate kujua, mumenye.
na kuniamini
Na mujitekie
na kufahamu
na mumenye ati
ya kuwa mimi ndiye.
kwamba mimi ndiye.
Kabla yangu hakukuumbwa Mungu awaye yote,
Kabla ya Mungu eti yuko mbele, labda huu mseme ni wa pili, yuko mbele kuliko hakuna mwingine, si ndio?
wala baada yangu mimi
Hata kuwapo.
hata kuwapo mwingine.
Yaani huyo Mwenyezi Mungu ni mmoja tu na baada yake hakuna wa pili, sawa?
Mimi naam,
Mimi naam, ati nie
Mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi, hapana mwokozi.
Mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana nani? Kwa hivyo anayeokoa ni nani?
Ni Mungu pekee.
Na ndio maana hata Yesu mnasema alipelekwa msalabani, alililia nani?
Alililia Mungu,
Amfanye nini?
alimulilia wakati akiwa katika shida.
Akiwa na shida akasema Baba uniokoe, si ndio? Kumbe mwokozi ni nani?
Ni Mungu peke yake.
Na Qur'an imesema mkitaka kuokoka mwabudu nani?
Mwabudu Mungu pekee.
Sasa wewe unasema unamwabudu Yesu ama Mungu?
Ninamwabudu Mungu,
Sio Yesu.
sio Yesu
Sababu Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Sasa wewe umesilimu wewe kidogo, wewe bado kidogo tu.
Niruhusuni, kuna mzee napelekea mbuzi huko, ndio na maana ninataka tu kuomba radhi kidogo.
Asante sana, nashukuru. Haya. Na sisi tumefurahi sana.
Hata mimi nimefurahi.
Mzee anasema anaenda kuuza mbuzi. Siku ya Idi ikikaribia tutakuja.
Huyu ni customer wangu. Nampenda sana, ni rafiki yangu.
Asante sana, asante sana.
Kwa wakati mwema.
Asante sana. Kuna mwingine ako na swali. Mzee wangu vipi? Uko na swali kuuliza Waislamu? Lakini umeelewa hapa maneno eh? Njoo nimuulize maswali.
Naelewa.
Njooni. Njoo tusalimiane basi. Njoo hapa. Njoo tusalimiane. Njoo, njoo, njoo.
Acha
Usiniogope.
ndirĩ na kĩũria.
Usiniogope. Mzee wangu njoo ukae chini usikilize pia.
Niĩ ndirarega ndirĩ na kĩũria.
Kwanza tujuane. Mimi naitwa Ramadhan Kuria, Muislamu na ni Mkikuyu, sababu naona mnaanza kuogopana hapa. Mimi ni Mkikuyu. Kama hujui Kiswahili ongea Kikikuyu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mathaga Joseph.
Mathaga Joseph. Wewe ni mtu wa dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Unajua nini kuhusu Uislamu?
Islamu ni mambo mengi najua.
Hebu tajie mawili kama matatu hivi.
Kwa tofauti na Kikristo.
Kivipi yani?
Mavazi, mienendo mingi sana.
Kwani mavazi ya Waislamu ikoje?
Venye mnavaa ni tofauti na Wakristo.
Aje?
Kanzu. Tuseme tu kanzu.
Kanzu. Kwa hivyo ukiona mtu anavaa kanzu na kofia unajua huyo ni
Muislamu.
hivi. Kwani Yesu alikuwa anavaa nini? Wewe sema ni Mkristo. Wakristo wanamwimbia Yesu kila siku. Yesu alikuwa anavaa nini?
Kuna kwingine unaweza soma kwa Biblia uone kama anavaa kanzu.
Na kwingine suti.
Hakuna, sijasoma mahali yameandikwa suti.
Lakini alikuwa anavaa.
Kanzu.
Nataka nikupe andiko moja hapa. Si unasoma Biblia wewe? Wewe ni pastor. Najua wengine nakutana nao ni mapasta, lakini wakiona anaanza kutoa maandiko wanasema hao si mapasta. Sasa hebu shika.
Mimi si pastor lakini mimi
Unajua kusoma Bible? Hebu fungua Luka 3:11. 3:11 Luka.
3:11. Akawajibu akiwaambia, hebu nione vizuri. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili za ampe asiye na kanzu.
Eti mwenye kanzu mbili.
Kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Kwa hivyo mimi nikiwa na kanzu mbili na wewe huna, nifanyeje?
Unipe moja.
Kisha ukivaa unafanana nani?
Na yeye. Na mwenye vyakula amfanye vivivyo hivyo.
Waislamu tukiwa na chakula huwa tunawaita wasiokuwa na chakula. Kama mzee wetu amesema pale, Waislamu walikuwa wakimwalika chakula, na hiyo wengi wanajua hivyo. Sasa kumbe mwenye kanzu mbili anatakiwa mpe yule ambaye hana nini.
Kanzu.
Ukishavaa kanzu utafanana na watu wa dini gani?
Waislamu.
Leo nikifuata maneno ya Biblia nikupe kanzu, watu watasema wewe umekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inakutaka uwe nani wewe?
Hiyo hapana.
Ha?
Hiyo hapana.
Hasa hapana vipi? Wakati Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu.
Haya, tuendelee.
Ye imeisha, imesema nikupe kanzu, uko tayari? Kwa hivyo unapinga Biblia.
Hiyo ina sababu yake. Sasa wewe tofauti yako na mwanamke ni gani?
Mimi ni mwanaume, sio niko na ndevu na viungo vingine pia ni tofauti na mwanamke.
Hii Biblia kuna mahali inasema tusifunge mwanaume asivae kitu juu ya kichwa.
Nani amesema? Mungu anasema nivae kofia. Hebu fungua Walawi 16:4.
Na tutasoma
Fungua Walawi, nikwambie ni wapi nimesoma mimi, alafu wewe utoe yako, sawa? Walawi.
Alawi.
Ndio hii 16, ndio hii mstari wa 4 inasemaje? Hivi Biblia ni maneno ya nani?
Hebu tusome tu. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Ndio, kanzu unavaa na suruali ndani.
Nimefika wapi sasa? Haya. Atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndio.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini ya kuyavaa na kuyavaa.
Na kuyavaa. Kwa hivyo unatakiwa wewe uvae mavazi matakatifu. Na katika kuvaa mavazi matakatifu tumeambiwa ni nini na nini na nini?
Kanzu, kofia,
Kofia
kanzu, kofia na mshipi.
na mshipi na suruali. Sawa? Kumbe mimi kuvaa kofia, Biblia imeniambia ni vazi. Vazi nini?
Takatifu. Hebu tuone.
Sasa wewe toa yako ambayo inasema nivue kofia, alafu ndo nikupatie dose.
Hakuna.
Ha?
Hakuna mahali kumeandikwa kwa New Testament.
Hiyo ni Paulo alikuwa anaeleza watu wake. Sasa unajua kwa nini? Njoo. Njoo. Njoo, hiyo nataka kusema usikimbie, mtu akimbie namna hiyo. Unajua Biblia inasema mtu mwovu ndiye anakimbia bila kufukuzwa. Sasa kaa chini, wewe ungenitolea andiko Paulo anasema nini?
Sasa nimeshindwa maana mwanzo tuulize Paulo ni mtume
Hii tumesoma ni maandiko ya nani? Paulo ni mtume. Mtume wa nani?
wa Mungu.
Alitumwa na Mungu? Yeye anasema alitumwa na Yesu, sio mtume wa Mungu.
Tuseme alitumwa na Yesu. Wewe unakubali hiyo?
Sikubali.
Haya.
Kwa sababu gani? Sikiza.
Mimi nimekubali.
Nisikilize. Unajua siwezi kukulazimisha uamini vile naamini. Na pia wewe huwezi kunilazimisha niamini kama unavyoamini. Hasa watu kaa chini wakazungumza, sio kukimbia kimbia. Kaa chini mwanaume mwenzangu, tusome maandiko. Usiyakimbie maandiko.
Nasikiza. Haya, niambie.
Unasikiza? Unajua utanifanya ni kama nafanya ile tunaita muhadhara, lecture. Umkae musikilize wakati hapa tunataka muulize maswali. Unajua tumesoma ndani ya Biblia yako. Maneno hayo unaamini ni ya nani? Sogea tu karibu ndo, sogea ndo nisikie.
Ni ya Mungu.
Ha?
Maneno yote ni ya Mungu.
Kwa hivyo Mungu amesema tuvae nini?
Kwa Old Testament
Kwani Biblia unaigawanya tena?
sio kugawanya.
Kuna maneno mazee
Kuna mambo mengine alikuja kufafanuliwa na Kristo.
Kwa hivyo wapi Yesu amesema msivae kofia?
Sio Yesu.
Sawa. Ile imesema mvae kofia ni maneno ya nani?
Ni ya Mungu.
Kwa hivyo mimi nikivaa kofia niko sawa.
Hauko sawa, lakini hauko sawa.
Ha? Kwa hivyo nipinge Biblia.
Agano na Agano Jipya.
Andiko lipi?
Kolosa, hebu.
Hebu toa. Si unaona hasa ulikuwa unakimbia wakati ungenisaidia tu. Anatoa andiko msivae kofia. Ha?
Timotheo.
Fungua ni ngapi? Fungua.
Hebu niangalie. Wajua umenifanya niwe ni confused.
Au usiwe confused. Yesu akirudi kama mwizi utakuwa confused zaidi.
Hebu mwanzo niangalie.
Anatafuta andiko inshallah.
Hebu mwanzo muongee na mwingine, nitakwambia saa hii.
Homework sawa, enda utafute ama mpige ama una Google.
Hata sitaenda mbali sana. Hakuna mtu ako na
Pigia pastor, pigia pastor.
sio kupigia pasta.
Ama nikusaidie simu yangu usearch, niko nayo eh?
Hebu mwanzo, hebu nipe.
Niko na Biblia simu hapa. Niko na Biblia, unataka ya Kikuyu, Kiswahili, Kiingereza ama lugha gani?
Niangalie pole pole. Weka hiyo ya Kikuyu.
Ya Kikuyu.
Unipe dakika kidogo tu. Nikutafutie mahali.
Haya, ngoja nikutafutie.
Kumeandikwa tuvue hizo zote.
Ati?
Tuondoe zote.
Ukae uchi. Ngoja. Ngoja nikutafutie hapa ya Kikuyu. Naona rafiki yangu hapa ana Google ameshindwa. Hebu angalia hiyo Wakorinto wa kwanza 11:6 kama ndo hiyo.
Nataka tu kuona ya mwanamume.
Ah?
Mwanaume tu peke yake. Hebu hii ni mwanamke.
Kwani hiyo inasemaje hiyo nimekupa? Inasemaje? Nisomee hiyo nimekupa kwanza na maana nakukopesha. Alafu ukiona haiendi
Hii inaongea maana ya mwanamke asipofunikwa kichwa.
soma sasa. Nani?
Mwanamke.
Soma tu usijali, we soma tu.
Maana mwanamke asipofunikwa kwa na akatwe nywele au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, afunikwe na afunikwe
Mwanamke afanywe nini? Kwa hivyo haifai mwanamke kutembea nywele wa?
wazi.
Sawa.
Kwa maana kweli haimpaswi mwanaume kufunikwa kichwa.
Si ndio hiyo ulikuwa unataka? Sasa nimekusaidia.
Umenisaidia.
Endelea.
Kwa sababu yeye ni mfano wa utakatifu wa Mungu
Kwa hivyo yeye ni mfano wa utakatifu, mwanamume asifunikwe kichwa wakati wa kufanya nini?
wakati wowote.
Wakati wowote. Nani anasema maneno hayo hapo? Paulo, sawa?
Si ni Paulo?
Hiyo ndio sasa nilikuwa naona hatutaelewana.
Tutaelewana. Paulo ni mtu wa dini gani? Paulo ni Mkristo. Hasa Mkristo sio lazima afuate nini? Biblia.
Kwa nini?
Kwa sababu nyinyi mnapinga maneno ya Musa ambaye alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, mnafuata Paulo ambaye sio nabii wa Mungu.
Yeyote si mwanzo umesema Biblia sio kusema nyuma, sio kusema mbele, bora tu kusoma tu.
Bora kusoma tu.
Bora yani kuelewa vyenye Biblia imesema.
Swali linakuja. Biblia nilikupa andiko ikasema mavazi matakatifu, kofia ipo ama haipo?
Kwa kusema upande wangu haipo.
Wewe ndio umesoma.
Nilikuwa nimesoma katika hii kitabu uliniambia mwanzo, ikasema tufae kanzu, tufae kofia, mishipi, hiyo iko. Kanzu
Mavazi ambayo ni matakatifu.
mtakatifu
Huyo nani anazungumza? Ni Mungu ama ni mtu mwingine?
ni Mungu.
Kwa hivyo wewe ukanipa andiko la kumpinga Mungu.
Mwanzo hata Paulo naye amesaidiwa na Mungu.
Kwa hivyo Mungu anajipinga.
Hakuna mahali amejipinga.
Amesema tuvae nini?
Kanzu
Na nini?
na kofia.
Alafu wewe hujaridhika, unataka Paulo akwambie usivae.
Nasema hivi, hiki kitabu venye huwa mimi naelewa, kuna maneno yalikuwa yamenenwa hapa huku mbele. Ukikuja kwa hii New Testament kuna maneno yalibadilishwa.
Nani alibadilisha?
Si ni Yesu?
Wewe usimsingizie Yesu. Wewe unasoma maneno ya Paulo, unasingizia Yesu.
Nasema
Sikiliza, Yesu anasema hivi, sikiza. Yesu anasema hivi Mathayo 5:17. Sikiliza maneno ya Yesu ambayo yanasemekana ni ya Yesu 5:17, alafu umsingizie sasa.
Agano Jipya.
Agano Jipya, najua hutaki ile ya zamani ya Musa, wakati hakuna Biblia bila sheria ya Musa. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anafuata sheria ya Musa. Hebu soma 5:17 inasemaje?
Msidhani ya kuwa nilikuja kuitagua torati ya manabii. Hebu nirudie.
Tena utasoma tena ya Kikuyu, ndio unaelewa vizuri, si ndio?
Hebu nisome hii.
Kiswahili unakielewa vizuri?
Nipe hiyo ya Kikuyu nitasoma.
Nitakufungulia mpaka na Kikuyu kabisa. Acha nikufungulie kabisa hapa. Endelea kusoma hapo na kufungulia.
Msidhani ya kuwa nilikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yondi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka, hata yote yatimie.
Kumbe sheria ya Musa, Torati, Yesu anasema hakuja kuitangua, yani kubadilisha, bali kuifanya nini?
Kuitimiza
Kumbe Yesu hajabadilisha Torati ya nani?
ya Mungu.
Kwa sababu anasema hata mbingu na nchi ziondoke, yodi ama nukta haitaondolewa katika maneno ya nani?
Ya Mungu.
Ukisikia ni kofia, usitoe k, ubaki na ofia, sawa?
Hiyo
Usitoe hata ile full stop ama ile katone, ile yodi moja wala nukta ta, usiondoe mpaka mbingu na nchi zifanye nini?
ziondoke bado.
Zimeondoka au bado? Kwa hivyo sheria kuvaa kanzu na kofia bado hii
Haiko. Iko.
iko. Ubarikiwe sana. Na mimi nakukaribisha wewe Muislamu rafiki yangu, usiwe unapinga maneno ya Mungu namna hiyo. Sasa wewe unatakiwa uvae kofia, lakini najua ukivaa kofia na kanzu unaogopa watu wa huku watasema oh, amekuwa Muislamu. Unajua Yesu mwenyewe Muislamu. Maana ya Uislamu ni unyenyekevu, wenyihia, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Ndio Uislamu. Tena usimshirikishe na chochote. Ufanye kama wazee babu zetu wa zamani walikuwa wakielekea hivi Mount Kenya wakisema dhai dhadhai gai.
Kwa nini?
Walikuwa wanasemaje? Rudia kwanza.
Mbona waangalie hivi?
Si ndio nitakujibu?
Nijibu mwanzo. Nijibu mwanzo.
Walikuwa wanaangalia ama walikuwa hawaangalii?
Walikuwa naangalia. Walikuwa wanaangalia.
Wanasemaje wakiangalia huku?
Sijui hiyo sijui kama ni amani amani, sijui kama ni nini.
Dhayo dhayo, amani amani amani. Mzee, sijui, wacha nikusalimie tu kidogo, nasikia unaelewa maneno. Ama ni Muislamu? Naomba nikusalimie. Mimi naitwa Ramadhani, Muislamu. Na wewe?
Mimi naitwa Peter.
Petro, St Peter.
Eh. Eh.
Wazee wetu walikuwa, wewe ni Mkristo?
Eh, wenyewe.
Wazee hawa walikuwa wanaelekea pande hii, wanasemaje?
Thai thathaiya Ngai thai.
Nini maana yake?
Si ni ya thayo thayo thayo. Amani amani.
Ya nani?
Ya Yesu. Ama ni ya nani? Lakini
Gai. Dha idha ya gai.
Ya Mungu. Thai thathaiya Ngai thai.
Aha. Kwa hivyo walikuwa wanajua Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Mmoja. Tena asema dha idha ya gai, yani tuthathaiye gai, tugoshe gai, tuabudu nani?
Mungu.
Peke yake, sawa?
Enyewe.
Hawa wazee walikuwa wakiomba mvua kama kuna shida kama hii ya ukame, mvua inafanya nini?
Inanyesha.
Leo wazee wa kanisa wameomba, imenyesha.
Eh. Bado.
Kwa nini?
Hiyo sijui ni nini. Lakini mambo ya Mungu.
Ni kwa sababu anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Mzee wangu, kuwa Muislamu, kuwa Muislamu. Huyo ameelewa vizuri sana. Sasa rafiki yangu, walikuwa wakielekea hivi kwa sababu walikuwa wanajua ukweli, inatakiwa watu waelekee pande hii inaitwa Meka ama Maka, kama vile Qur'ani inavyosema. Naomba hiyo Qur'ani niweze kumsomea huyu kijana mwenzangu, bado hatujazeeka kuitwa wazee, si ndio?
Kweli.
Umeoa? Wanawake wangapi?
Mmoja.
Moja tu. Okay, kama mimi. Lakini maandiko yanasema tuwe na wanne.
Hiyo sijasoma mimi.
Suleimani alikuwa na hekima sana, si ndio? Alikuwa genius. Alikuwa wise. Alikuwa na wangapi?
Wengi.
Alafu wanakaa na mmoja. Ama uchumi ndo hauruhusu?
Ni uchumi.
Bottom up. Aya.
Hii sio uchumi, ni sheria ya Mungu. Ni sheria ya Mungu yasema mtu awe na bibi mmoja.
Andiko gani?
Iko tu. Nitaangalia hapo tu nione kama nitapata.
Mimi nitakupa, tutaona, tutaangalia tu. Wacha kwanza tuangalie kwa nini Wakikuyu walikuwa wanaelekea pande hii ya Maka. Sura ya pili aya 144.
Soma tusikie.
Nikusomea ama pia wewe umewahi kuona Qur'ani kweli my friend? Sasa unaonaje leo hata wewe ujionee, ujisomee, usikie inasemaje? Hebu soma hii aya ya 144.
Hebu nisome. Hii 144. Kwa yakini tukiona unavyo geuza geuza uso wako mbinguni, basi tutakugeuza kwenye kibla ukipendasho.
Kibla. Ukisikia kibla maana yake ni direction. Direction. Yani of prayer, sehemu ya kuelekea wakati wa ibada, sawa? Haya, endelea.
Basi
Basi geuza
tutageuza kwenye
kibla, okay. Basi geuza
Basi geuza uso wako upande wa msikiti mtakatifu
msikiti Al-Kaaba.
Al-Kaaba, na popote mtapokuwa zielekezeni nyuso zenu uliko msikiti huo.
Na popote msikiti huo
Na hakika wale waliopewa kitabu wanajua kwamba hiyo ni haki
hakika itokayo
itokayo kwa Mola wao, na Mwenyezi Mungu si mwenye
Kughafilika.
kughafilika na yale wanayoyatenda.
Kwa hivyo hapa tunaambiwa ndani ya Qur'ani, mtume ndiye anaambiwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukiona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni, tutakugeuza katika kibla ukipendacho, yani direction, tutakuelekeza katika direction uipendayo ambao ni Al-Kaaba. Akaambiwa na popote nyinyi mnapokuwa, elekezeni nyuso zenu katika msikiti mtakatifu wa Al-Kaaba, yani Waislamu. Kwa hivyo ukiona Mkikuyu anaelekea pande hii ya Maka huku, naye ujue pia alikuwa amesikia wapi?
Kusikia wapi?
Qurani imesema watu waelekeze wapi, nyuso wapi?
Huko kwa mlima
Wapi?
Mount Kenya. Mlima Kenya.
Mount Kenya, Mount Kenya huku, Maka huku.
Maka.
Sasa huyu kwa sababu wewe sababu unaona wewe ni pastor kwa mbali. Hebu soma hii Biblia yako. Shika. Sheria inasemaje? Kumbukumbu la Taurati 12 anza 5. 12:5.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kibla zenu zote,
Katika kabila zenu zote.
katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo. Nawe wende huko
Ati mwelekeze nyuso zenu wapi?
hapo.
Pahali ambapo atachagua nani?
Bwana Mungu wetu,
Kumbe Biblia inasema kuna pahali Mungu atachagua apaweke jina lake. Nanyi mwelekeze nini?
nyuso zenu
Baada ya kuelekeza hizo nyuso hapo, mfanye nini?
wende huko
Ndio maana unasikia Waislamu wanaelekeza nyuso Maka, kisha wanaenda huko kuhiji. Kila mwaka unasikia Waislamu wameenda. Tena Biblia inasema katika kabila zenu.
zote.
Ndio maana utakuta Waislamu kutoka ulimwengu mzima, makabila yote wanakutanika hiyo Maka. Umewahi kuona Maka, picha ya Maka, msikiti wa Maka? Hata hujui ni wapi.
Si ni Meka?
Umewahi kusikia Meka?
Meka nimesikia.
Ukasikia watu wanafanya nini Meka?
Sijui.
Mzee wangu amerudi na anasikia anarusha maneno kidogo hapa. Waislamu wanafanya nini Maka?
Kuhiji.
Kumbe Waislamu ulimwengu mzima wanahiji, yani wanaenda kutembea Maka, sawa?
Yenyewe.
Na Biblia imesema pali ambapo Mungu atachagua katika kabila zenu zote apaweke jina lake, kwa kuwa ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu
Meka. Wapi?
hapo, kisha mwende huko.
Hapo hapo.
Tumesoma kitabu cha Biblia. Huyu pasta mdogo huyu ndiye amesoma.
Ndio pastor wetu.
Sasa wao wanasemaje eh?
Huyu ndio pastor wetu hapa. Lakini mambo ya Bible mimi sijui sana.
Na pasta pia anajifanya hajui sana huyu.
Yeye anajua kunishinda. Mambo ya Bible sijui.
Sasa unaonaje uwe Muislamu my friend, alafu wewe unaona utakuwa mtu unapendeza sana tena strong. Waislamu tukipata mtu kama wewe tutafurahi sana.
Lakini usijue kila jambo iko na wakati wake. Sasa ni wakati wa soko, mambo ya dini takuja baadaye tuongee pole pole. Hiyo hakuna shinda.
Unajua uzuri sasa hakuna customer, na mimi mwenyewe naweza kuwa customer.
Yenyewe.
Sababu umetulia ndio tunaongea. Akija customer tunakuachia, mnaenda mnapiga bei, mkielewana sawa. Tena ukiuza ukipata faida kidogo, najua unaweza ukanunua hata chai, si ndio?
Hata yeye anaweza nunua.
Sasa sisi hata hatutaki ujira kwako, hatutaki kulipwa na hatutaki mtu yote atulipe. Hii kazi tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Una swali lolote ungependa kumuuliza Muislamu siku ya leo? Najua labda uko na dukuduku ama kuna kitu ungependa kujua.
Zinakwambia mambo ya dini mimi si rahisi sana. Hata maswali sina wakati huu. Lakini kienda mbele naweza kuuliza. Lakini si wakati huu.
Okay. Na mimi nikikuuliza
Niulize tu. Sina shida.
Peter, nini maana ya Peter?
Si ni jina tu nilipewa.
Hujui maana yake?
Peter alikuwa mtumwa. Petro.
Hujui maana yake?
Sijui.
Nipe hii Biblia. Tuangalie nini maana ya Peter. Unajua kufungua Biblia lakini?
Mimi sijui.
Hehe. Huyu asomi Biblia. Haya.
Mimi somi. Acha niongee ukweli.
Sasa wacha nikupe maana mzuri ya bwana ya Petro.
Ya Petro. Mtumwa.
1:42 Yohana.
Pastor. Kweli ya.
Pastor hataki.
Oka.
Yohana 1:42. Tutafute nini maana ya bwana Peter.
Bana moja.
Hebu tafuta 42 iko wapi?
29 35 42. Si ndio umesema 42? 42 ndio hii.
Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe huoni mwana wa Yohana, nawe unaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Kwa hivyo maana ya Petro ni
Jiwe.
haya. Kwa hivyo wewe ni stone
Yenyewe.
ama rock?
Ni jiwe. Vile inaandikwa.
Ni rock. Sawa. Nafurahi sana kwa kuzungumza na wewe Bwana Petro ama Kefa ama jiwe.
Ama shetani.
Ah, shetani, wewe sio shetani.
Okay, sawa.
Wewe ni mtu mzuri. Shetani ni wale ambao wanampinga Mwenyezi Mungu, watu ambao hawataki kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, hao ndio wanaitwa mashetani. Na wanatakiwa waache ushetani, wawe watu wazuri. Unajua shetani ni sifa. Lakini nyinyi mnasema shetani ni yule aliyeasi kwa Mungu. Sio huyo peke yake, mashetani ni wengi. Yule anaitwa Ibilisi jina lake. Lakini sifa ya ushetani iko na wengi katika wanadamu na katika hao mapepo, majini. Lakini wewe naona ni mtu mzuri
Mimi mtu mzuri.
kabisa. Kwa hivyo asante sana kwa kutusikiliza. Tutakutana siku nyingine ukiwa umemaliza kuuza. Unauza nini kwanza?
Mbuzi na ng'ombe.
Ah, ng'ombe mbona mnauza ndama tu? Hakuna ng'ombe wakubwa?
Kuna ingine kubwa iko karibu karibu.
Haya, kwa mfano ng'ombe wa kama kilo 120 ama kilo 100, bei yake
Ya kilo 100. Kilo 100 karibu kilo 33 hivi.
bei gani?
33,000.
33,000.
Yeah.
Huyo ni ng'ombe wa kilo 100 akiwa amechinjwa nyama ile.
Moja. Iwe lindi kilo moja 100.
Okay, 33,000. Sasa hapo hujahesabu mkia,
Hapana, hakuna.
hapo hakuna miguu
Hata maini yake.
na maini hakuna na kichwa cha supu hamna, ni nyama tu.
Hakuna kitu ingine, ni nyama. Hamna. Hiyo ni nyama.
33,000. Nafikiri kwa wale ambao wanatazama siku ya Idi, yule angependa kuwafurahisha watu wa Mukurweini ama sehemu nyingine. Hapa tuko Mukurweini, Gakindu, Mukurweini ama sio?
Tuko Gakindu. Gakindu Mukurweini.
Mukurweini sub county. Sasa bei ndio hiyo 33,000 kutoka kwa wauzaji wenyewe. Kwa hivyo kuna mmoja aliniuliza katika watazamaji, ng'ombe bei gani huko kwenu? Bahati nzuri nimefika sokoni na muuzaji mwenyewe amesema, muuza mbuzi pia aliniambia, akasema 6,000. Mbuzi mzuri kama huyo anapiga piga kelele hapa. Asante sana.
Shukrani.
Tutaonana siku nyingine inshallah.
Barakallahu fikum Sheikh.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Vipi hali yako?
Mashallah.
Vipi?
Alhamdulillah.
Naam.
Naomba unipe nasaha kwa ama mimi pamoja na yeyote anayetamani kazi hii ya dawa ya kulingania Uislamu. Naam.
Naam, naam. Unajua nasaha wa kuitoa ni wewe, lakini mimi nakumbusha shekhe wangu. Barakallahu fikum. Siku moja alikuja mtu kumuuliza swali hili hili Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia vipi? Ya Ibn Abbas, hakika yangu mimi nataka kuwa mlinganiaji mwenye kuamrisha mema na kukataza maovu, nianze wapi au nifanye nini?
Naam.
Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma akamwambia hivi, kama hautoogopa ya kwamba aya tatu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu hazitokufedhehesha basi endelea, au kama utakuwa unaogopa basi anza kuiwaidhi na kuidhibiti nafsi yako kwanza. Aya ya kwanza, atamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum, mnaamrisha watu yaliyo mema na mnasahau nafsi zenu. Aya ya pili, lima taquluna ma la tafaluna kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun, kwa nini mnasema yale msiyoyatenda? Yanachukiza mno kwa Mwenyezi Mungu muwe mnasema yale msiyoyatenda. Ama aya ya tatu akasema, anasema jalla jalaluhu, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, sitaki kwenda kinyume na yale ninayokuamrisha. Akawa amempa mawaidha makubwa, ikiwa aya tatu hizi hazitokufedhehesha, ina maana ukawa unazitekeleza kama ni vitendo vyenye kuonekana katika maisha yako, basi songa mbele. Ama kama utakuwa unakwenda kinyume na aya tatu hizi, kwanza anza kuidhibiti nafsi yako, kuilea mpaka idhibitika, alafu ndio anza kwa nini kuamrisha katika mema na kukataza maovu. Hii ndio nasaha yangu inshallah.
Jazakallahu khair.
Amin, jazakallah khair.
Bila shaka dini ni nasaha, na nashukuru sana kwa nasaha yako.
Naam.
Mwenyezi Mungu atusaidie na atuwezeshe kuifuata hii nasaha na kutekeleza hayo yaliyoandikwa katika kitabu chake.
Naam. Amin, jazakallah khair.
Atufanyie wepesi katika kazi hiyo ya kuwalingania watu.
Amin. Amin, amin. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Baraka hadi peponi.
يا صديقي ابتسم فما أحلى تبسمنا.